Kazi yake ni command. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ilikuwa nakwambia nguvu za maombi, ile ombi unafanya itadetermine ile level ambayo utatoka mahali huko na usonge mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kushikwa kwa Paulo na Sila, Biblia inasema na kulikuwa masaa ya kwenda maombi. Walipokuwa wakienda maombi, kasichana kumbe ni mfungwa kakawafuata kakiwapigia makelele siku baada ya siku, kanashindia kupiga makelele, kakaambia watu, na watu hawa ndio wanaowaambia habari za Kristo anayeokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka Paulo akakasirika, akakangeukia. Alipofukuza ile pepo alikuwa nayo ambayo ilikuwa inakaonyesha hao watu ni kina nani, alipofukuza hapo hapo mwenye hiyo pepo amshika Paul na nani na Silas, wakawaleta sokoni. Biblia inasema wakawatoa nguo na wakawachapa na mwisho wakawaweka gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Walipochapwa na wakawekwa gerezani, Biblia inasema panapo usiku wa manane. Haleluya! Usichoke kuomba, maana usiku wa manane kuna kitu inatendeka kwako. Paulo na Sila, Biblia inasema na wakiomba na kuimba gerezani, milango ya gereza likafunguka na pingu zikatoka. Hapo hapo hakuna aliyetoka, wakakaa pale wakiendelea na huduma. Yule mlinzi wa gereza alipoona akachukua mnduki ajiue. Paul ni huyo, usijaribu, tuko hapa sisi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu kanisani ambaye anasema kama Paul, tuko hapa sisi wote, maana ile kitu ambayo niliitiwa kufanya si kuitiwa niingiwe na roho ya uonga, ni command na ikue. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwisha kusema Yesu nakutaka hapa. Mungu, nataka niingie na wewe paradiso, nataka nikae na wewe Bwana. Ukishuka kuokoa na mimi niko hapa Bwana, ukibariki niko hapa Bwana, ukiponya niko hapa Bwana, niko hapa. Ile sauti unafanya ilifanya Paulo na Sila watoleke. Kuponyoka kwao kulikuwa kwa hiyo sauti. Maana Biblia inasema na wafungwa wengine walikuwa wanawasikiza. So ilikuwa ibada kamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakawasikiza vizuri sana. Hapo chini inasema ule askari akauliza, nitafanya aje nipate hii? Wakaambiwa ni kumwamini Yesu. Ikiteremuka wakatumana watolewe. The Bible says wakati awalitumana watolewe, wakawaambia sisi hatutoki. Mlitutoa nguo sokoni kwa watu wengi na mkatuchapa, so ni mkuja mtubebe mturudishe sokoni, mkaseme tumewaachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ile kitu walikuwa wameaminia wao, walikuwa hakika huyu Mungu atawafanyia hilo hilo. Maana kazi yao ni kukomandi. Huyu adui ambaye alikuweka gerezani, wacha kielele ya kujitoa haraka, atitoka wewe unanisumbua, wacha kielele, mwambie akutoe, ni yeye alikuweka. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ya Wakristo ni kielele mingi. Akisha salenda wewe unakimbia, wacha kukimbia. Mwambie wewe uliyeniweka kwa hii chupa, jinsi njia zote ulitumia kuniweka hapa, tumia zote unitoe na unipeleke nikaonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Maana shida yetu ni Mungu amesema atanitoa, na akikutoa tu wewe ushakimbia. Si uambie mimi ni commander, I have to command you now. Nipelekeni sokoni, mahali mlinichapia nipeleke pale. Ukaambie hao watu ambao mimi sikuwa na hatia, lakini ni Ni incitement ya huyu mwenye kufaidika na hii pepo ndiye alikuwa amenisukuma, ni pesa nilikula. Bwana Yesu apewe sifa. Ikabidi niwaweke kono. Haleluya. So kanisa, ile ombi ambayo unafanya kila wakati ndio itadetermine kuinuliwa kwako, ndio itadetermine vile utasonga, ndio itadetermine vile utakaa. Haleluya. Mahali Friday nikiwa kesha mahali, mimi niliitwa tu ni kuwasalimia na nikawaambia neno moja. Sisi tunapiga magoti tuambie Bwana nahitaji nguvu nifanye ishara na miujiza. Kuna kitu ingine hapa ilikuwa inafanywa na hao watu ambao haikujulikana. Nikiwa hapa unanipata niko Kayole, unanipata niko na huko kona, nimebebwa na nini? Hiyo kitu tunataka hata sisi tukue nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni fact, ni moja ilifanya waokoke. Unabebwa tu. Walikuacha katikati yao unabebwa. Bwana Yesu apewe sifa. Si tu kuomba uone watu wakipona, hata hao watu waone ile nguo yako. Haleluya. Biblia inasema na Mungu akafanya ishara za kimaajabu, special miracle kwa mikono ya Paulo. Hata nguo yake akitoa kupe unapona. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye huyu Paulo ambaye alishikwa. Anaomba gereza inafunguka, nguo zake zinapona, ako kwa mbali mbali inasumbua watu, wanauza wanatusha vitu zao, lakini ni mtu mmoja. Wale adui ambao waliwekwa pale kwa ile safina ili wamuue, wakifika ile ng'ambo wanasema mimi nilikuwa hapa nikuokoe Paulo. Na huyo ni askari ametumwa kuue, niko hapa, nilitumwa hapa nikuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ile dhoruba ambao utafanya wapite au maadui zako, ile mahali ambao itachafuka wakiwa na wewe, wewe itakuwa pale. Yaani itahakikisha yule mtu ambaye amewekwa tayari, ukifuka tu akuue, aseme nimekuja nikuokoe. Ombi. In your presence. In your presence. Lazima kujulikane kuna kitu kimekanyanga mahali. Kama ni Word of Deliverance Church, ukiingia tu kwa mlango kujulikane, hata mapepo ambayo yanazunguka usiku na mchana yajue kuna mtu ameingia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hatutaendelea kukaa mahali pamoja tukisema tumeokoka. Tuliokoka tufanye nini? Mwisho wa kuokoka ni nini? Ni uzima wa milele. 100 kwa 100 ni hapa chini. We have to command. Oh, hata hiyo mbingu ni utaipokea wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu ni kwa nguvu tupate. Ni kwa nguvu tupate. Mimi nashangaa uko kanisani, uko tu unasukuma, unaambiwa wewe kuja kanisa mapema. Wewe sikuje maombi, wewe sikuje kesha. Ninakusihi kuja ndugu zangu. Brother, uliokoka uchukue kwa nguvu, na kama hautachukua kwa nguvu, na kuambia mateka haiwezi toka kwa mateka kama hakuna ombi ya mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akauliza, unawezaje ingia kwa nyumba ya mwenye nguvu kama kwanza hujamshinda na umfunge? Haleluya. So yule adui ambaye tunashindana na yeye, kama haujamshinda kwanza, hauwezi penya hata hapo kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa crusade nilisema waanzilishi ndio wabaya. Shida si wale wako sahi, walioanzisha hiyo mboma ndio wabaya. Na kama hautainuka ukuwe juu yao, hautawahi shinda ile altar waliweka pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa maana tuamukangi kwa kupiga ngumi na kelele mingi na kutetesha watu, ati mtu akikukanyanga unagombana huku na huku. Hautashinda kwa kugombana. Na kuambia rudi kwa madhabahu utafute. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ile kitu nikiwa hapa nitacommand hapa, watu wa kwetu nyumbani watajua kuna mtu anaomba. Hata kama sijakanyanga huko, watajua, usikie wakisema na huyo kuna mtu mahali, kuna mtu mahali.
Biblia na Ahabu anauliza Elisha, wewe mtaabishaji wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Elijah hakuna mahali alikuwa na Ahabu, lakini wakati wanapatana tu hapo, anamwambia wewe mtaabishaji, wewe ndio unayetusumbua, wewe ndio unayetusumbua. Anamwambia si mimi, ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe ni jukumu lako. Wache kuenda hapo ati wakikwambia wewe unatushinda ukitusumbua hapa aje. Unashindia kufanya, tutajua. Year 2026, under this grace, we shall live in a land of living to witness. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi ishi tu ati tuliokoka tuko word of deliverance and healing ministry. Tuko hapo kufanya nini? Tunafanya nini? Tunaambiwa ni maombi, ni mlima wa Peter, upon Mount Zion shall be deliverance. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo chini inasema ili mtu apokee double possession kwa mlima, kwa mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi nimejua maana ya altar. Ile tulikuwa tunahubiriwa Sunday about altar, to maintain altar, the fire in the altar. Ukielewa ile kitu inafaa itoke hapa ikuje kwako, kila wakati ukipiga magoti utakuwa unasema in the